Shalom, shalom. This is Faith Victory Radio na huyu hapa anaitwa host Dorcas Charles Makoba. Niko pamoja kila siku na DJ Big Fana. DJ, mambo vipi?
Niko vizuri.
Uko poa?
Yeah, niko safi kabisa.
Yes, leo hapa tumetembelewa na mgeni.
Ndio.
Ni mtu anayefahamika, ni mtu maarufu na nini, nimemfahamu kitambo. Boni hia hia.
Mm.
Mambo vipi?
Bana, poa, vipi?
Yes, wengi wanamfahamu kama John Marco. Yep, ama Joe Bez.
Yeah.
Mi naamua kukutambulisha hivyo, your brand, eh?
Yeah, okay.
Yeah, Joe Bez ama John Marco ndo jina ambalo watu wengi wanalifahamu kwa haraka haraka wakisema John Marco, sio?
Yeah, John Marco, Jobez. Yeah.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana katika studio zetu, na hivyo yani hapa tunakutana kila siku kuzungumzia vitu vingi mbalimbali hususan vya mziki wa Injili. Nimekuona saizi kwanza umebadilisha brand, umeanza kuweka hizo rock nini dreads sijui whatever, au ndo brand yako?
Okay, kwa wanaonifahamu tangu muda mrefu nimekuwa ni mtu ambaye napenda kuwa na nywele ndefu.
Yeah, you know.
Yeah, so I think imetokea tu kwamba sasa hivi nimeamua kuzi twist kidogo.
Kuzitwist kidogo. Na haikuletea shida kama minister?
Hapana. Nadhani sasa hivi watu wengi wamekuwa na uelewa neno la Mungu, kwa hiyo kidogo imekuwa ni okay, unakutana challenge za hapa na pale, lakini sio issue sana. Nadhani tunavyozidi kwenda huko mbele tutaendelea tu kuelewana tu.
Wataendelea kuelewa. Kuna wale wachungaji fulani wale wale wale. Vipi kwa mfano ukienda ukapata nafasi ya kwenda kuhudumu katika makanisa yao ama ukakutana nao, challenge zao zinakuwaje, jinsi ya muonekano? Unajua mtu tu anaweza akakuona hivi akajua huyu kaokoka kweli huyu. Yeah, akapata shida kidogo.
Sasa shida inaanzia hapo kwamba unapomjaji mtu swala la kuokoka afu ukamjaji kwa mavazi aliyovaa au kwa appearance, mpaka hapo inabidi turudi kwako kwanza kujua kwanza wokovu wako wewe mwenyewe ukoje.
Yeah. Au unatazama nini?
Kwa sababu sidhani kama tunamjaji mtu, Biblia haijasema tumjaji mtu kwa vile anavyovaa au appearance yake. Yeah. So nadhani kama tukifuata neno la Mungu unamjaji mtu kwa wokovu kwa kupitia matendo, sio appearance.
Sio appearance. Ah, okay. Okay, sawa. Tuachane na hiyo. Twende kwenye vitu vingine ambavyo vimetufanya tuwe hapa.
Alright.
Katika mziki na industry ya mziki wa Tanzania, sasa hivi mambo yamekuwa mengi kidogo. Yamekuwa na mabadiliko tofauti na zamani. Zamani watu wengi walikuwa wafanyi live recording, walikuwa wafanyi live kabisa.
Yep.
Walikuwa labda wakifanya live wanafanya zile studio ndani na nini, lakini walikuwa wafanyi ni hamna utofauti sana kati ya kufanya ndani live na ukifanya kwenye jukwaa. Ama kuna utofauti gani?
Utofauti upo. Unapofanya recording studio una chances za kurudia hata mara 200 ukikosea.
Okay.
Lakini unapofanya live ukiwa na audience, ukiwa na watu ambao wanakuangalia, inakuwa ni tofauti kidogo kwamba inabidi uwe perfect sana ili usiwe unarudia rudia tena.
Unarudia rudia.
Of course kuna zinatokea hapa na pale, unaweza ukarudia wimbo mmoja, nyimbo mbili, lakini mara nyingi inabidi ujitahidi uwe perfect ili usirudie. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa.
Utofauti ni huo, yes.
Yeah.
Na wewe unavyoona jinsi soko linavyoenda ni unaona linaenda kwa kasi kwa kuleta maendeleo ama ndo watu wana invest bila kupata maendeleo?
Kwa kimziki, tukilizungumzia mziki kama mziki, tunakuwa tumetoka sehemu fulani, tumesogea, tumeenda sehemu fulani. Upande wa pili wa kwamba tunapofanya investment napata return, hapo bado hatujaweza kusogea, bado return haipo kivile kama watu wanavyofikiria.
Hatujasikia.
Investment ni kubwa sana, lakini return ni ndogo. Yeah, kwa sababu sasa hivi ili uweze kufanya live recording ya kawaida sana unatakiwa usiwe na chini labda milioni kuanzia 30 na kuendelea, si ndio?
Of course.
Mm.
Ehe, lakini sasa shida ni kwamba je, unarudishaje hiyo hela? Hapo ndo ambapo mtihani unakuwepo. Kuna rafiki zangu wananiulizaga, hivi nyie watu wa gospel mnatoa wapi hela? Kwa sababu naona mnafanya live recording every day
Mm.
Nyingi.
alafu hamna return. Kwanza hizo hela mnazitoa wapi? So I don't know. Kila mtu anajua source zake
Za pesa.
za pesa anavyopata, lakini kiukweli wa kimungu inabidi tufike mahali tuanze kuona how do we get return. I know Mara nyingi kwa sababu tunasema ni huduma na nini, hatuuzi na nini, lakini investment ni kubwa sana.
Kubwa sana.
Somehow inabidi kuwe na return ili tuweze hata kuendelea kufanya hizo event mara kwa mara na zenye, yes.
Yeah. Mara kwa mara.
Yeah.
Nimekuwa nikiona kuna utofauti sana. Tanzania tumekuwa kwa mfano tu hapo nchi za jirani Kenya whatever. Yaani Tanzania kwa mwaka tunaweza tukawa tuna event si chini hata sijui ya ngapi. Yaani kuna zile ambazo za watu ambao tunawafahamu, ambavyo unaona fulani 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 sio chini ya 10 mpaka 15. Na zile ambazo hatuzijui.
Yeah.
Ya, kuna zile ambazo tu unashangaa tu wimbo umetoka hujui imefanyika lini, lakini zilifanyika ndani ya mwaka huo huo mmoja.
Yeah.
Sasa unajiuliza, ukiangalia nchi za Kenya sio rahisi kuona hivyo vitu vinafanyika.
Yeah.
Na hata nchi za Nigeria na wapi nyingi tunaona watu wengi wakifanya, wanafanya pale studio, kama wakina nani hao wanafanyia ndani ya studio hivyo. Unahisi ni sababu gani sisi za kwetu zinakuwa nyingi sana?
Well, kuna mwamko. Ni mwamko tu ambao umetokea sasa hivi wa watu kuweza kufanya hivyo, na watu wanapata hizo chances za kufanya, wanafanya. But shida yangu inakuja hapa kwamba malengo ni nini? Kwa nini tunafanya hizi event? Huwa hapo mimi ndo ambapo najaribu kuwaza, labda nyie ambao ni watangazaji, siku moja mkiwa mko na wasanii, ministers wanapendaga wasiite wasanii, ministers, mkiwa nao muwaulize kwamba huwa malengo ni nini, alafu waache kuwa religious, yani waache kuwa wa dini, wakujibu kiuhalisia kwamba huwa lengo ni nini hasa la kufanya live recording, kwa sababu kwangu mimi live recording most of the time sio ibada, ni recording.
Ministers. Lengo ni nini? Ni record.
Sijui kama tunaelewana hapo. Najua hii italeta maswali sana, lakini ndo uhalisia. Most of the time sio ibada, huwa inakuwaga ni recording, kwa sababu muda ule pale kila mtu attention yake iko kwenye nisikosee,
Of course.
Yeah.
Nisikosee.
nisifanye hivi. Hata yule anayeimbisha unakuta nyimbo imearrangiwa kwamba utaimba mara mbili, utaimba chorus mara tatu, utaacha mziki, so it's yani iko vile, hakuna ile flow ile ambayo kama tunavyofanya praise and worship kanisani.
Kanisani.
So ndo maana narudi pale pale kwamba huko lengo hasa ni nini, kwa nini unafanya live recording, then after hapo what next, unafanya ili iweje? Sijui kama umenielewa. So nadhani ni swali ambalo hilo inabidi kulitafutia namna ili watujibu.
Yeah. Tutafute namna kuwauliza.
Hata mimi hilo linanitatiza bado, kwa sababu wenzetu kama ulivyosema Kenya sasa hivi, hata Ulaya wameshatoka tena kwenye kufanya ile live recording ya audience, kwa sababu ni gharama, gharama ni kubwa sana, umeelewa, ni kubwa mno.
Audience. Gharama ya.
Kwa hiyo inabidi warudi kwenye studio ndo watengeneze zile studio, warekodie pale pale na nini kidogo, angalau gharama inakuwa ni ndogo pale, unakuwa umetoa magharama ya mapambo, sijui gharama ya nini na ni taa, sijui yani vitu vingi unakuwa umevitoa.
Watengeneze. Taa, sijui, yaani kila kitu. Yeah.
Yeah, so at least ile inakuwa ina gharama ndogo kuliko hii ya kuwa na audience.
Ya kuwa na audience.
Ehe.
Unatumia nguvu kubwa kuipush.
Kubwa sana, afu there is no return.
Yeah, there's no time. Ima, una swali gani la kumuuliza Jobez?
Hapo kwenye live recording hapo. Napenda sana kuuliza swali hili kwa baadhi ya wageni ambao wanafika hapa. Najua una experience ya muda mrefu katika muziki. Unafikiri ni kwa nini labda mara nyingi unakuta tukirekodi baada ya session unakuta project labda zinahamishwa zinapelekwa Ulaya, huko sio zinapelekwa wapi kumixiwa na nini? Ina maana gani kwamba Tanzania kule tumekosa mainjinia wa kufanya hayo mambo au shida ni nini?
Hatujakosa mainjinia, lakini tukubali tu kwamba wenzetu wametutangulia. Wenzetu wana experience kubwa zaidi kuliko sisi, wanafanya vizuri kuliko sisi. Sisi tunajitahidi, tunafanya, tunajitahidi.
Ndio.
Kuna kiwango ambacho tumefika sasa hivi ambapo sioni tena kama kuna ulazima wa kupeleka, lakini hapo nyuma kweli kulikuwa na ulazima, kwa sababu kupeleka zile kazi nje ziliwaamsha maproducer wa Kitanzania na kuona kwamba okay, kuna kazi ndio tufanye.
Ndio. Ndio. Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo tuseme baada ya ile hiyo wave ile ya mwaka jana ile, mwaka huu kuna kazi ambazo zimetoka, tuseme mwaka jana mwishoni na mwaka huu kuna kazi ambazo zimetoka zimefanyiwa mixing hapa hapa Tanzania, na ukisikiliza na zile zilizopelekwa mixing kufanyika nje, huwezi ukasema utofauti. Kwa maana yake kuna namna fulani kwa wao kuzipeleka nje ziliwaamsha maproducer wa Tanzania wakaweza kuamka na kuweza kutoka pale walipokuwa wamelala, kwa sababu sometimes kama hupati challenge unaweza ukajikuta umebaki pale pale.
Okay. Okay. Ndio.
When you get challenge inakufanya u level up.
Okay.
Yeah.
Na unafikiri labda ni kwa nini labda maproducer walikosa kitu gani mpaka wakawa wanashukiwa kwa Dhana hiyo yani ya kutokuwa na maarifa?
Sio kwamba hawakuwa na maarifa, isipokuwa tu ilifika mahali wakawa dormant.
Mm. Okay.
Unajua nikwambie kitu, ukiwa umezoea kufanya kukimbia kilomita 3 na kila siku unakimbia kilomita 3, unakimbia kilomita 3, kama hutapata motivation ya kumotivate kwenda kilomita ya 4, utaishia kukimbia kilomita 3 tu, na haimaanishi kwamba unafanya vibaya.
Mm. Ndio. Ndio. Okay.
No, kwenye kilomita 3 you're good, unafanya vizuri, lakini unapokutana, ukifika pale kwenye unapoishiaga pale finishing line yako, unakuta kuna jamaa anakuja, yeye anapita siku ya kwanza, siku ya pili kuna jamaa anapita tena, inaanza kumotivate, huyu jamaa mbona, ngoja na mimi nijaribu kusogea, au sio?
Mm. Okay. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa that's how it is.
Okay.
Kwa producers wa Tanzania kuna mahali tulifika, na hii is not just for producers, hata kwa arrangers wa mziki, musicians, waimbaji na nini, wote tunakuwa inspired na watu wengine, wanatumotivate kutoka pale tulipo kupanda juu zaidi.
Mm. Ndio. Mm. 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 Okay.
Yeah.
Okay, labda kwa experience yako, siku hizi naona wapigaji wa mziki Tanzania, mziki umeshakuwa sana kiasi kwamba wanaweza wakakopi vitu vingi sana kutoka nje huko. Kwa mfano, katika miziki ambayo nyinyi mnafanya, pengine labda mmesha advance kwa namna kubwa. Pengine labda unajua kwenye events kuna wale wazee wa zamani wale. Umeshanielewa? Unakuta wanategemea wakishafika pale wanapata vitu vyao vile vya kitambo. Umeshanielewa vizuri? Lakini sasa wakija huku wanasikia labda majazz music sijui manini na nini. Changamoto kama hizo nyinyi huwaga mnakabiliana nazo vipi?
First of all, unapokuwa umeandaa tamasha inatakiwa ujue target audience yako ni nani.
Yeah.
Ushaelewa?
Mm.
So I think most of hao wanadili na target audience. Kwa mfano, vijana wengi wanadili na audience ya vijana.
Mm. Mm.
Matamasha yapo ya aina mbalimbali.
Mm.
Kuna matamasha ya kwaya, kuna matamasha ya kama hao waimbaji wa kisasa hivi na nini.
Mm. Ndio.
So I think kila mtu ana target audience yake na huwa wanajitahidi kucover hiyo.
Okay.
So kama wewe ukienda kwenye tamasha la hawa vijana ukategemea kusikia vitu vya kizamani, utakuwa umekosea.
Ndio.
Most of the time lazima wafanye vitu vyao vya kisasa hivi kwa sababu ndo generation ambayo wapo.
Okay.
Lakini kuna yale matamasha ambayo yanaandaliwa na wanakwaya, kuna matamasha ya kwaya, sijui na nini. Ukienda huko utakutana na vile vitu pia vya zamani, utaenjoy tu. So it depends na wewe unataka kwenda sehemu gani.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kwako Dorcas.
Unajua siku hizi nako kuna zile kwaya ambazo yani saizi zinakuwa na zenyewe zimenani
Zina ukisasa.
Zina usasa ndani yake.
zimekuwa.
Mm.
Yani sasa hivi na zenyewe kwaya zinataka ziende level nyingine.
Mm.
Yeah.
Ikiwepo kwaya kubwa sana ambayo inafanya vizuri sana hapa Tanzania. And nikiwazungumzia ni Gospel,
Yeah.
Yeah.
naelewa ni kati ya watu ambao wanafanya vizuri sana na wako vizuri
Yeah.
Sana.
kwa kweli.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo yani kwamba ni mambo yanabadilika. Saizi zamani zamani labda uzikute huko kwa wale wa mama wale wa zamani ya.
Mm. Mm. Mm.
Turudi kwa John. Kwanza umeoa? John, wewe ni muda mrefu, kwani huoi bwana?
Bado sijaoa ndugu yangu.
Mimi wewe vipi?
Swali zuri sana hilo. Nitaoa wakati wa Mungu ukifika.
Ah, kila mtu anasema hilo swali.
Kila mtu anakimbiliaga hapo.
Tunakimbilia hapo.
Kwa nini? Wakati wa Mungu ni upi? Hebu niambie, wakati wa Mungu ni upi?
Wakati wa Mungu. Wakati wa Mungu ni siku nitakayooa, siku ya harusi yangu.
Siku ya harusi yako.
Ndo wakati wa Mungu.
Wacha we. Jumamosi fulani hivi au Jumatatu.
Sijui itakuwa Jumamosi au Jumapili, lakini hiyo siku ya harusi yangu ndio itakuwa wakati wa Mungu.
Okay, katika profession yako ya mziki kama bass, ulienda kusomea kabisa ama ni kipaji kutoka kwa Mungu direct?
Yeah. Well, naweza nikasema ni kipaji kwa sababu nimeanza kupiga mziki nikiwa mtoto mdogo kabisa.
Mm.
Yaani mdogo kabisa, yani yule wa sijui darasa la kwanza, sijui darasa la ngapi, I don't even remember. Ila ninachokumbuka tu ni siku moja tulikuwa tumekaa nyumbani jikoni, watu wanapiga story na nini. Nikachukua gitaa nikaanza kupiga, so watu wakageuka wakaanza kunishangaa kwamba mbona unapiga yani udogo anapiga gitaa. Kwa hiyo wale watu waliokuwa pale wakanishangaa kwamba napiga gitaa, na mimi nikawa nawashangaa wananishangaa.
Mm.
Wanakushangaa.
Sababu for me it was like, ni kitu cha kawaida, ni
Kitu cha kawaida eh.
Mm.
gitaa liko hapa nyumbani watu wanapigaga, why not me?
Mm.
So it was like that.
Mm.
Ni hivyo ndo nilivyoanza kupiga mziki, na safari yangu ilianzia hapo nikiwa mdogo, nikaenda, lakini baadaye sana I think mwaka 2013, 14 nikafanya diploma ya music, lakini by then nilienda tu kwa sababu nilikuwa nahitaji kupata cheti cha muziki.
Mm.
Yeah, of course.
Mm.
Yeah, lakini nilikuwa tayari ni professional musician tayari, nilikuwa naelewa vitu vingi, na nilivyoenda shule ni vitu vichache sana niligundua kwamba nilikuwa sivifahamu.
Mm.
Yeah, so it was like that, and safari iliendelea kuanzia hapo, na nilijifunza pia vitu vingine kama sound engineering, music management na vitu kama hivyo ambavyo nilikuwa sivijui.
Mm. Mm.
Yeah.
Na hapo chuo kilikuwa wapi hapo?
Chuo kilikuwa ni hapa hapa Dar es Salaam. Kuna chuo fulani kilianzishwa na Wajerumani fulani, but akikukaa muda mrefu, nadhani kilikaa kama miaka 3 au 4, alafu
Mm.
Na kwa hiyo ulitumia fursa.
wakaondoka. Ilitokea tu bahati kwamba kilitokea hapo na nikapata fursa because walifanya audition, nikaenda nikafanya audition na nikafaulu, so nikaenda because for me nilikuwa natamani sana niwe na cheti cha mziki.
Mm. Mm. Okay.
Hicho ndo kilikuwa cha msingi kwangu. Kwa hiyo nilisema ngoja niende, sikuangalia kwamba by then, yani hata nikifika shuleni watu walikuwa musician wengine, unajua ile like kwamba nimekuwa muda mrefu, so kila mtu anakuwa, "Ah, Jobez, Jobez," yani like everyone is into you na nini na nini na kila, lakini sikuwa nimejali hiyo tu, niliamua tu kwamba because I need this, kwa ngoja nirudi shule.
Mm. Mm.
Yani kama sasa hivi wewe hapa sasa hivi urudi darasa la kwanza, unajua hivyo, yani kwamba with all the knowledge that you have,
Yeah.
Mm.
afu urudi darasa la kwanza. Kwa hiyo ilikuwa kama hivyo, lakini
Yeah. Ni muda mrefu sana sijakuona ukiappear kwenye hizi live recording.
yeah.
Yaani za watu ambao unajua kabisa yani huyu mtu wa John lazima awepo hapa.
Mm.
Lakini sijakuona muda mrefu sana. Ni kwa nini?
First of all, I think nilianza ku step down mwenyewe muda mrefu sana. Kipindi ambacho nilikuwa na manage Paul Clement na majukumu ya management yalikuwa ni mengi sana.
Yeah.
Kwa by then nilikuwa na manage Paul Clement na nilikuwa nampigia bass. Ila majukumu yalivyoanza kunitinga nikaanza ku step down. Kwa hiyo nikaanza kutafuta mtu na by then some bass alikuwa yupo ndo amekuja kutoka Arusha.
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa and I really liked how he played. Kwa hiyo nikaa most of the time ninampa hizo nafasi kwamba bana bro, njoo upige, njoo upige, njoo upige.
Nafasi.
Yeah.
Mm.
So that hiyo ndo ilikuwa hivyo. Kwa hiyo mimi ni kidogo nikaa nime step down kwenye upigaji, nikaa nimeamua kuingia kwenye upande mwingine kwa sababu I'm still in music, lakini nilikuwa nimejikita sasa kwenye upande wa management na kuendesha label na vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Mpaka sasa hivi lebo yako bado ipo na?
Bado ipo FISHERS RECORDS, I think you know FISHERS RECORDS. Ndo niko pale na whenever you hear "Difficult but Not Impossible" ujue tu hiyo nyimbo imetoka pale.
Yeah, I know.
Yeah. So niko pale.
Kwa hiyo mpaka sasa hizi nyinyi mna manage nani ambaye yuko popular?
So far tuli naniliu kidogo, tuli stop kidogo, lakini kuna baadhi ya watu ambao tunafanya nao kazi kama Mira Mbepela tunafanya naye, tunafanya na Miriam Mauki.
Yeah.
Mm.
Ni watu ambao bado wako kama kwenye management, lakini not that, lakini wapo kwenye management.
Okay.
Yeah.
Hebu niambie changamoto inakuwaga ni nini? Kwa sababu unaposema una manage msanii, kumanage msanii ni kwamba wewe ndio unafanya kila kitu ambacho anatoka. Kwa mfano ratiba ya studio, ameenda studio, nyinyi ndio mnatoa pesa, anatakiwa shuti, anatakiwa kuvaa, anatakiwa kupaka makeup, nyinyi ndio mnashughulika kila kitu ama inakuwaje?
So label na management ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Watu wanatakiwa waelewe hiyo pia.
Mm.
Lebo inapokuchukua yenyewe ndo ina uwezo wa kugharamikia kila kitu chako. Sawa, that's a label ambayo baada ya hapo mtagawana percentage. Kwa hiyo unakuwa kama msanii unakuja unafanyiwa kila kitu chako. Management kazi yake ni kumanage kazi zako tu na ratiba zako tu, ambapo management wao wanapata percent kulingana na ile faida unayopata wewe.
Okay.
So hapo ndo mtakapo nini. Kwa hiyo mimi kama manager kazi yangu ni kumanage tu ratiba zako, kumake sure kwamba sijui una interview wapi, sijui na vitu kama hivyo kwenye events zako and everything na kila kitu, just to make sure kwamba vitu vyako vinaenda.
Fika in time yani. Mm. Mm.
Wewe usiwe na stress. Kazi yako itakuwa ni kufikiria kuandika nyimbo, kuingia studio na kuperform na vitu kama hivyo basi.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndo tofauti ya management na label.
Okay.
Yeah.
Na unafikiri toka hiyo FISHERS RECORDS iko chini yako ama mko na mko partner?
Tuko partners watu watatu. Tazgoemi ambaye ni from Zambia, ni producer mkuu pale, mi ni manager, alafu na mkurugenzi wetu ni Godfrey ama G maarufu.
Ah, Maarufu ya.
Yeah.
Ni kati ya Paul Clement ni mtu ambaye mmemfikisha sehemu.
Yeah.
Kwa sababu sisi wenyewe tumemfahamu katika hiyo lebo na mmemfikisha sehemu kabisa husika.
Mm. Mm.
Paul Clement ni mtu wa aina gani?
Paul Clement ni mtu fulani vitu mnyenyekevu sana, nachoweza kusema.
Ni mnyenyekevu, lakini pia ni mtu mwenye misimamo. Ana misimamo yake mwenyewe binafsi. Kwa hiyo naweza nikasema kwa ufupi, yani kwa maneno machache naweza nikasema ni hivi. He's a very humble guy, but ni mtu pia ambaye akiwa na msimamo wake ana msimamo wake.
Kwa nini alitoka Fisher Records?
Muda ulikuwa umefika yeye kutoka.
Okay.
Yeah, hapakuwa na lolote baya na nini, 'cause so far tunaendelea kufanya naye kazi. Ana rekodi kwetu.
Yeah.
Albamu yake mpya kuna nyimbo kama 4. Hii aliyotoa ya Zawadi kuna nyimbo kama 4 zimefanyika studio kwetu.
Amefanya pale kwenu.
Yeah, na bado ana kazi zake nyingine nyingi tu ambazo anazifanya pale. So hakuna ubaya, hakuna bifu, hakuna nini, ni kwamba tu wakati wake wa kutoka ulifika, akaamua kutoka.
Okay. Akaamua kujimanage mwenyewe.
Yeah.
Okay. Tuzungumzie sasa kuhusu nimeona ulifanya EP ya nyimbo zako amini.
Yep.
Sasa zile ni nyimbo ama za kwako mwenyewe umetengeneza instrument mwenyewe kutoka kichwani ama ni copy ya nyimbo?
No, ni nyimbo zangu mwenyewe. So nimekuaga nina tendency ya kila birthday yangu ninatoa nyimbo. Kila birthday huwa ninakuwa na release just one song, 'cause mimi sio mwimbaji wa kusema ni mwimbaji na wala sio solo artist when it comes to instrument, kwamba labda ni bassist ambaye anafanya solo kama watu wengine, hapana.
Mm.
Lakini kwa sababu nina uwezo wa kutunga, nina uwezo wa kuandika, nina uwezo wa kuproduce, so I usually do that kama just for fun.
Mm.
Nawapa fans wangu tu kwamba bana oya, sikilizeni mziki hapo nimetengeneza basi. So I do that every birthday. Lakini birthday iliyopita ndo nikaamua nifanye EP ya nyimbo 5, kwa sababu nilikuwa nishazirekodi muda mrefu, zilikuwepo tu.
Mm.
Kwa hiyo nikashirikisha baadhi ya watu, wakaja, nyimbo nyingine nimeimba, nyingine nimepiga tu mziki.
Mm.
Yeah.
Watu wakisikia kuhusu studio yenu wanaona kama jamani huko ni gharama. Inafikia hatua watu wanaenda vistudio vile vya uchochoroni vile.
Joto kali.
Joto kali kule, lakini anatamani aende aliko rekodi fulani,
Mm.
Yeah.
lakini anafikaje pale? Hivi gharama zenu si kawaida kabisa mtu mpaka kufanya album nzima ama tuseme wimbo mmoja tu, gharama zake zinafika range gani ili watu wasiogope?
Well, inategemeana, lakini sisi kwa wimbo mmoja audio tunafanya shilingi 500,000 na maongezi hapo.
Audio tu, yani hapo ni amesharekodiwa na magitaa yamelia na mix.
Yeah, naondoka na nyimbo yako
Unaondoka na nyimbo yako. It's okay. Na lakini maongezi pia yapo.
na maongezi hapo.
Maana kuna zile studio zile za shilingi 80,000.
Mm.
Yeah.
Kila kitu unawekewa mpaka video.
Unajua mimi ninasemaga tu hivi.
Mm.
Kila mtu anatamani kitu kizuri, lakini hamna kitu kizuri ambacho hakina gharama. Sawa.
Mm.
Yeah. So mziki ni investment kubwa tu.
Mm.
Kuna kitu fulani hivi natamani watu wangekifahamu.
Yeah.
Ujue mimi kama producer napotengeneza nyimbo, alafu nikakupa ile nyimbo, ile nyimbo inaweza kwenda kukupa hela ya maisha ama ikakutajirisha.
Yeah.
Lakini utakuwa umenilipa hela ndogo sana na hutakaa urudi tena useme kwamba bro, bana ni hii nyimbo hii nimetengeneza imepata hela nyingi sana kaka, hem chukua hata hii.
Shukran. Mm.
We've done that. Tumefanya kazi na wasanii wengi, wasanii wakubwa, nyimbo zimekuwa ni hit, zimewapa hela, zimewapa mileage and stuff like that. Lakini hawajawahi kurudi kusema kwamba hata bro, unajua najua kabisa kwamba bana hapa ulijitolea wewe sana ukafanya
Mm.
Ulijitolea.
1 2 3, em basi na hata hela ya maji.
Ila maji hamna.
Hamna. So akishalipaga ile hela anaondoka. So kiuhalisia ni kwamba hata ile hela tunawachaji ni hela ndogo sana. Yeah. Na sasa hivi kutokana kwamba kuna hii mifumo ya kidijitali na nini na nini, sasa hivi hata sisi mfumo wa recording sasa hivi unaanza kubadilika kwamba tuna rekodi, lakini baada ya hapo zile rights zetu kama studio inabidi tuzipate.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwenye ile mirabaha ambayo inapatikana na sisi lazima tupate kati yetu.
Mm.
Yes.
Mm.
Wow.
Mm.
Safi sana. Hii imeenda.
Sana.
Maana watu jamani wanatolewa, unakuta ka producer kadogo kamemtoa mtu huko porini.
Yeah.
Mm.
Kabisa yani.
Mm.
Anakuja anafumuka, anakuwa mkubwa, anaendesha magari, anajenga manyumba, lakini producer aliyefanya huo wimbo hana maisha.
Mm. Sana.
Lakini tukifanya hivyo nafikiri itakuwa inasaidia sana sana sana.
Mm.
Yeah.
Okay, swali la mwisho kabisa wakati tunaenda kufunga. Natamani kujua ama natamani uwaambie watu vijana wa rika lenu ambalo bado wanajitafuta. Yaani kuna mtu anatamani awe katika standard yako na anafanya tu vitu vizuri ila hawezi kwenda pale ambapo anatakiwa kwenda.
Mm.
Unawashauri nini?
Kitu cha kwanza Kikubwa sana ni kukaa chini na kujifunza. First of all, kwanza kabla hata kukaa chini na kujifunza, ni vizuri ukafahamu unataka kwenda wapi.
Mm.
Yaani kabla hujaanza kupiga hatua, yaani usitoke tu nyumbani ukasema natoka naenda mbele kwa mbele, nitajulia huko mbele kwa mbele.
Mm.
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 Hamnaga hiyo. Kaa chini, jua unataka kwenda wapi. Ukishajua unapotaka kwenda, anza kuanalyze how you will get there. Vitu viko vingi, kuna kujifunza peke yako, kuna kujifunza kupitia watu, lakini pia kitu kikubwa sana ambacho ninatamani pia kuambia hata vijana, hata musicians wa sasa hivi wadogo ambao wanakuwa, kama wakiweza kutulia na kuuliza wakaka zao walipofika, kwa sababu ujue hivi vitu kama mziki ni kama vile watu waliokutangulia ni kama vile wanakuwa wanafungua njia fulani
Mm.
Mm.
ili nyie wa huku chini mje mpite.
Mhm.
Sasa mimi nisingetamani struggles ambazo tulipitia sisi, hawa nao waje wazipitie wakati sisi tupo hai.
Mm.
Tuna uwezo wa kuambia, "Oh, usikanyage hapa, hapa kuna shimo, mimi nilikanyaga nikadumbukia hapa mpaka nimekuja kutoka nimepoteza muda, wewe pita njia hii ya huko."
Mm.
So kama wana uwezo wa kukaa chini na kuuliza kwa mabro na
Okay.
Mm.
vitu kama hivyo, watu wako wanaweza wakasaidia tu na kuwaeleza nini cha kufanya mpaka kufika wanapotaka kufika. Lakini cha msingi lazima ujue unataka kwenda wapi.
Okay. Mm.
Okay.
Katika nyimbo zako, nyimbo ambazo umepiga bezi za wasanii, nyimbo gani ambayo unasema hii nyimbo ukisikia unasema yes, hapa nilipiga. Yaani huu kweli hapa muziki ulisikika?
Swali gumu hivyo. Kwa sababu mimi nikogi hivi, nyimbo yote ninayopiga bezi huwa naifikiria miaka 10 baadaye, kwamba miaka 10 baadaye nikija kusikiliza hii nyimbo bado nitaendelea kufurahia hii bezi.
Mm. Mhm. Mm.
Umeona?
Mm.
So before I even play, na lazima nifikirie hicho kitu. Kwa whatever I play au kile ninachokifikiria kukipiga pale, ninakipiga kwa mlengo wa miaka 10 baadaye, sio cha siku hiyo hiyo.
Okay.
So bezi yoyote ambayo nimepiga mimi kwenye nyimbo yoyote, ujue niliridhika nayo kwamba hii nyimbo hata ikija kupigwa miaka 10 baadaye, bado kuna mtu atasema wow, hii bezi ilipigwa vizuri.
Mm. Yeah.
Mm.
Hivyo ndo ambavyo nimekuwa nikifanya kazi.
All right.
Yeah.
Kilichokuwa na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Tulikuwa na Joh Bass. Joh Bass katika studio zetu ama katika kipindi cha Music Mix ukiwa na Dorcas, wakati tunakuwa tuna challenge moja hivi.
Yeah.
Kunywa juice kwanza. Alafu let's cheers please.
Okay.
Yeah. Hiyo challenge ni challenge ya kutufanya tu tujikumbushe ama tu tuna utaratibu wa kuwa tunasoma Biblia whatever. Lakini hivyo Biblia ina vitabu vingapi?
I believe ni 66 kama sikosei.
You believe oh, you just thinking
Mm.
Yani najua ni 60 na kitu.
66. Okay, umepata. Sawa, sawa. Hilo limeisha.
Hilo nimepata.
He, hilo.
Rudisha Sunday school ndugu yangu. Okay, tuendelee.
Kitabu cha Biblia baada ya Hesabu ni kitabu gani?
Nadhani itakuwa ni Kumbukumbu la Torati.
Okay, you win. Jamani, leo tumemaliza hivyo. Amefanikiwa kufanya hizo challenge.
Yeah.
Ni kwa mara ya kwanza
Kwa mara ya kwanza.
Really?
mpigaji wa mziki anafaulu maswali ya Biblia.
Mm. Ni hatari hapa panakuwa
Okay.
Lakini wewe nimekuuliza maswali marahisi sana wewe.
moto.
Okay, uliza lingine gumu.
Niulize lingine la mwisho.
Ah, tuishie hapo ndugu yangu.
Nauliza lingine la mwisho.
Haya.
Okay, ni mwandishi gani wa kwenye neno la Mungu ameandika vitabu vingi afu yani ameandika vitu vya kumsifu sana Mungu?
Okay, unataka Agano la Kale au Agano Jipya?
Whatever.
Kwa sababu vya kumsifu Mungu sana kuna Daudi huku ambaye ameandika Zaburi.
Yeah.
Ushaelewa, I think ni vingi sana. Kwenye Agano Jipya kuna Paulo ameandika injili nyingi kuliko wengine wote, so yeah.
Yeah.
Mm.
God bless you. Safi sana, umetisha sana.
Sana.
Umetisha sana.
All right.
All right. Hii ni Faith Victory. Watu wanatamani kujua kwamba unapatikana wapi social media or ever wakitaka kuja studio na nini hapo.
Okay, so Johbass ndo jina langu, JOHBASS. Hiyo ndo kwenye social media zangu zote, lakini Fisher Records unaikuta pia kwenye social media zote, huko utakutana na namba zangu na kila kitu, mawasiliano yote. Yeah.
Okay. Jamani, Mungu awabariki sana. Asante sana madirector, asante sana maengineer wote ambao ni Gershom pamoja Colin, kuna director lakini kuna wengine hapo Isaya, engineer Isaya, Na wengine nyuma ya kamera. Mungu awabariki sana. Usiache kufuatilia vipindi vingine vya kanisani Faith Victory International Church chini ya mchungaji kiongozi Christian Mlingi pamoja na Bishop Elisha Mkucha kila siku ya Jumanne, Ijumaa, lakini pia Jumapili saa 3 asubuhi ibada inaanza. Usipange kukosa. Tunapatikana Masaki. Mungu akubariki sana. Nilikuwa pamoja na DJ.
DJ Big Father.
Alright, bye bye.